Naam, na kwenye Vijimambo asubuhi ya leo kuna tabia moja ambayo ningependa tuangazie. Na tabia yenyewe, mpendwa msikilizaji, ni tabia hii. Kuna watu ambao ni marafiki but si marafiki wa kweli. Watu ambao wanajifanya wako pamoja nawe, kumbe hawako pamoja nawe. Ni tabia ipi hii? Mtu ambaye ukiwa naye ni hatari kwa usalama. Kivipi? Anaposikia kwamba una nia, umepata mtu ungependa kumuoa ama kuolewa naye, kazi yake ni kupitia mlango wa nyuma, either ajipigie debe ama la sivyo a make sure amuelewani kabisa. Anaenda anamwambia vitu ambavyo zingine ni za kweli lakini za kugonganisha na zingine ni za uongo. Haja yake tu ni awagonganishe kabisa, mkishaachana aonekane yeye ndio mzuri. Ni watu ambao wanasema mbona apate na mimi sijapata, yani mbona yeye nitangulie, mbona ni, na hao ni marafiki tunao, na saa zingine hujui ni rafiki wa aina ipi yule uko nayo. Kwa hivyo unapoenda umeapply kazi, hao ndio wanaenda wanaambia, wanafika mahali wanaweza fanya mpaka uchawi usipate kazi, wanaweza fanya mazingaumbwe usipate kazi. Marafiki hatari sana, wanajifanya marafiki kumbe si marafiki. Tabia chwara zaidi. Akiona unafaulu hataki ufaulu, anasikia vibaya. Wewe unaenda kumwambia, anasema hey, oh, tunashukuru Mungu. Mungu yupi? Mnashukuru na saa hizo uko na wivu, roho chafu zaidi. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwa hivyo hujui, sijui kama yule uko naye ako sawa ama ni mmoja wao. Kwa hivyo kama ni mmoja wao, Mungu akusaidie tu. Anyway, ni tabia chwara zaidi. Kama unayo, tafadhali mtakie mwenzako mema. Do unto others what you expect to be done unto you. Nawe pia watafurahia kufaulu kwako. Lakini unapokuwa na wivu, roho chafu, haikupeleki popote. Maana kila pandacho mtu ndicho atakachovuna. Tabia chwara zaidi. Haya ndio Vijimambo asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii ya Victor Mandala. Subscribe pale tunapozidi kwa pamoja. Tabia chwara zaidi. Roho chafu itakufaidi nini? Kwani utaikula? Itakupeleka wapi? Tabia mbaya. Anyway, make sure umesubscribe pale. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, tunapozidi kwa pamoja. Hiyo.